Kwa hiyo lengo kubwa la hii mahakama kifani ya watoto ni kuhakikisha kwamba elimu inatolewa kwa madereva kupitia watoto. Maana sio sisi tena watu wazima ambao wameshazoea tunawapa elimu. Wanakuja hapa kwenye mahakama ya watoto, wanahojiwa kwa makosa ambayo wameyafanya. Mfano, kwa nini hawakusimama kwenye kivuko cha waenda kwa miguu wakati sheria inakutaka usimame kwenye kivuko cha waenda kwa miguu? Au kwa nini haukufunga mkanda kwa usalama wako mwenyewe? Kwa sababu ule kufunga mkanda kumpi faida mtu yoyote yule. Kufunga mkanda kunampa faida yeye mwenyewe dereva au abiria. Kwa hiyo akihojiwa vitu kama hivi na wanafunzi ambao ni watoto wake pia, inampa yeye kitu kinamjenga kichwani kwamba siku nyingine inabidi niwe makini, kwa sababu nilipewa elimu na wanafunzi ambao ni watoto wangu, wengine ni wajukuu zangu. Kwa hiyo kitu hiki inabidi nikizingatie sana, kwa sababu watoto tunajua ni taifa la kesho. Kwa hiyo elimu hiyo wanapozidi kuitoa, wanavyoitoa kwa rika lao na wanaenda kutoa kwa rika la wakubwa zaidi, inasaidia sana kukaa kwao na kukaa kwa wale ambao wamepewa elimu hii.
Tunashukuru kwa sababu tunakumbushwa, kila ambaye anapita kwenye zebra akumbuke kwamba hichi ni kivuko cha watembea, kuna watoto, kuna watu wazima, kuna walemavu, tupite kwa uangalifu, kwa sababu zoezi kwa kweli zoezi mimi nimelipenda. Na nyingine tunakuwa tu tuna ukaidi, lakini sheria tunazijua kwamba lazima ukifika kwenye kivuko cha, hata kama hakuna aliyesimama, yatakiwa usimame baada ya dakika ngapi, kwa sababu kuna mwingine labda inakuwa yuko sehemu anatoka haelewi akapita mazima. Kwa hiyo tunakaidi tu, lakini sheria kwamba tunajua kwamba lazima ukifika usimame kidogo. Na washauri wenzangu madereva kwamba wanapokuwa kwenye kivuko cha watembea kwa miguu, kuwe kuna abiria, kuna mtu anayevuka, kuwe hakuna mtu asimame kidogo aangalie. Na pia hata kama inakuwa uko na haraka gani, upunguze mwendo kwa asilimia kubwa, ili hata kama kukitokea kitu cha dharura usije ukamdhuru yoyote ambaye anavuka pale.
Hii mimi naomba zaidi kwanza iendelee, ili tupate changamoto sisi madereva, tupate kuelewa ukiwa barabarani unatakiwa ufanye kitu gani. Kwanza, kitu cha kwanza tuheshimu sana alama za barabarani, cha kwanza. Cha pili, nawapa ilani madereva wenzangu, yani tunapoendesha vyombo tuwe makini sana. Usiwe umekula pombe unaendesha gari, umekula mlungi wako unaingia kwenye gari unakamata mpini unakwenda zako mbio, yatakufika maafa.
Elimu hii itanisaidia mimi kujiwezesha kujua vitu vingi zaidi kuhusu barabara, kwa sababu kama sasa hivi ninajua nini cha kufanya nikifika barabarani na ninajua makosa gani ambayo nitayafanya nitakapokuwa barabarani.
Wito wangu ni kuwakumbusha kwamba madereva wakumbuke alama za barabarani na kuzingatia ili kuepusha ajali.